Tusikilize ujumbe ambao nimependa niite uitwe kwa kichwa hiki. Ujumbe uitwe kwa kichwa cha kwa nini tunapoteza fursa. Kwa nini tunapoteza fursa? Ndio ujumbe. Ningesema fursa ni nini, fursa zikoje, zinapatikanaje, ni kwa nini tunapoteza fursa. Hayo mengine tayapata humo humo tunapoendelea kujifunza kwa pamoja kwa nini tunapoteza fursa. Na tunapojifunza kwa nini tunapoteza fursa, ni moja kwa moja tunajifunza tufanyeje ili tusipoteze. Kwa sababu tukijifunza kwamba tunazipoteza fursa, kwa mfano, kwa sababu hatuendi mahali fulani, maana yake ili tusipoteze twende mahali fulani. Kwa nini tunapoteza? Inatosha kabisa kujifunza tufanyeje ili tusipoteze fursa. Na fursa, kila mmoja, kila binadamu, kila mwanadamu ili afanikiwe lazima akutane na fursa, na fursa hizo azitumie zimfae. Kila binadamu, kufanikiwa kwetu ni kukutana na fursa na si vinginevyo. Na ndio maana kila mmoja anahangaika kutafuta fursa ili apate upenyo, afanikiwe katika jambo fulani. Ili upokee uponyaji kutoka kwa Mungu, unahitaji utambue hiyo fursa, ukutane nayo, upokee muujiza wa kutoka kwa Mungu. Ili upokee baraka ya fedha, unahitaji utambue, ujue, ukamate, utumie fursa, upate fedha yako. Chochote, iwe ni promotion, kuna fursa itakupa nafasi, itakutengenezea nafasi. Ndipo Mungu anakuwepo, anachukua fursa kwa kutengeneza bahati yako. Usema bahati na bahati, si bahati, bahati haitoshi. Unaweza ukaishi na bahati, bahati sikusaidie. Unaweza kuwa na bahati ya kazi, kazi sikusaidie. Unaweza kuwa na bahati ya wateja wasikusaidie. Wateja wanakuja wengi lakini hupati breakthrough. Unaweza ukauza sana lakini sipatikie. Kwa bahati ikikutana na wakati wa Mungu, kwa mtu wa Mungu, kwa mazingira unayotakiwa uwe katika kupata fursa yako, ndipo utapata upenyo. Lakini jambo la kweli ni kwamba wakati na bahati wapata wote. Maana yake nini? Maana yake kila mwanadamu amepewa wakati wa kupata mafanikio. Kila mwanadamu analo furushi la bahati ili apate mafanikio. Lakini wengine hawafanikiwi, wengine wanafanikiwa. Tofauti, kuna sababu nyingi, lakini moja ya sababu ni kwamba kuna wengine muda wao, wakati wao wanavyoutumia pamoja na bahati walionayo wanavyoitumia havileti uwiano, havileti mgongano. Mngekuwa mlisoma hesabu za simultaneous, ningewaambia kwamba equation moja ni wakati, equation nyingine ni bahati. Sasa ukisolve simultaneous, pale zinapo intersect ndio fursa. Maanake kila mtu anayefanya biashara ana muda kama uliopewa wewe. Kila anayesoma ana miaka kama uliopewa wewe. Kila anayechumbia amepewa miaka kama ya kwako. Alafu naye ana bahati kama na wewe una bahati. Na hakuna mtu anayeitwa ana roho ya kukataliwa. Hakuna. Wote tuna bahati ipo, wote tuna wakati, alafu wote tuna fursa ya kupata hayo tunayotamani. Lakini inawezekana unapishana na fursa, ndio maana unadhani na roho ya kukataliwa. Bwana, fursa ikipitwa hairejeshi tena, na maneno au kauli zikitolewa hazirejeshi tena. Maanake uwe makini na haya mambo matatu unayosema, muda wako na fursa unazokutana nazo, uwe makini, ikipotea hairejei. Mstari tuliosoma unamaanisha ili ufanikiwe si tu matokeo ya uwezo ulionao. Ndio tafsiri yake. Anasema natazama nikaona, huyu ni mzee wa ubatili, mhubiri, nikaona chini ya jua si wenye mbio washindao katika mchezo. Manake tunavyojua ili ushinde mbio lazima uwe unachomoka. Lakini huyu ndugu anasema kwamba unaweza kuwa mchomokaji bado usitokeze kwa mwisho. Kamba ikakatwa ukajikuta wewe mchomokaji uko nyuma, aliyepitishwa ni yule mchomokaji namba 2 3. Inaweza ikatokea. Naomba tafakari mambo mbalimbali ya mafanikio katika maisha yetu, uniambie kama kweli unaona wako hatua fulani za mbele ni wale unaokubali kwamba kweli walikuwa na siri ya kutosha. Niambie hivi. Niambie. Kama wale walikuwa wanakuwa kwanza darasani. Huyu jamaa anasema kwamba nikaona Ubatili mwingine, si wanaokuwa wa kwanza darasani ndio wanaokuja kupata kazi nzuri. Akasema kumbe nao ni ubatili. Akasema si wenye nguvu wanaoshinda katika vita. Tujuavyo common sense, ili ushinde vita lazima uwe na nguvu. Lakini Bwana kwa ufunuo anasema hapana, mtu asiye na nguvu ana nafasi pia kushinda vita. Inawezekana, kwa sababu kushinda vita si nguvu peke yake, kupata kazi si vyeti vizuri peke yake, sijui kupata mchumba si sura nzuri peke yake, sijui kupata wateja si lugha nzuri peke yake, si kupata kazi promotion si miaka mingi kazini peke yake, si peke yake, si. Anasema huu nao kumbe ni ubatili. Sasa kuna mkulima moja alikuwa shambani. Shambani kuna mambo mengi. Inasemekana aliokota yai la tai. Unafahamu tai, eagle. Anasifiwa sana kwenye Biblia, anaweza kuruka juu sana. Eagle, tai. Sasa yule mkulima alipookota yai la tai, kama kawaida wafugaji wengi unajua watafanya nini? Bila shaka unaweza kujua wafugaji wengi atachukua ile yai ili akatafute nafasi litotolewe. Nadhani pia mnatambua kwamba unaweza ukatotolesha yai la ndege kwa ndege yote. Mnafahamu hivyo? Ili mradi aweze kulifunika. Mimi nilisoma form 1 mpaka form 4, nilisoma inaitwa agricultural science. Nilisoma kilimo, nilisoma food science, soil science, agromechanics, agriculture economics. Nilisoma mpaka majina ya mimea nafahamu yale majina yenyewe ya botany. Oryza sativa, Cajanus cajan, Zea mays, Oryzaceae brassicae. Nilisoma miaka iliyopita, miaka 88 na 9, 90, 91 huko. Sasa ndege yoyote anaweza katotoa. Huyo mkulima alijua hiyo, akarudi na yai lake mpaka kijiji nyumbani, akaenda kuliweka kwa mama kuku ili aliatamie, hatimaye atotoe. Inasemekana alitotolewa vizuri tu siku zake zilipotimia. Alipototolewa pamoja na mayai ya kuku. Kwa kuna mayai ya kuku kadhaa, labda 10 na yai la tai moja. Kwa kukawa na vifaranga tuchukulie 11. 10 ni kuku, moja kifaranga cha ukinda la tai. Sasa kwa hiyo wakaanza maisha kama kawaida. Kwa nadhani unaweza kukisia kilichotokea. Kwa hiyo yule tai akaanza maisha ya kuku kama kawaida. Maisha ya kuku, pekua pekua, kula, chini ya mama, nini yani. Akija mwewe unasubiria neema ya mama kuja kuwafunikia. Kama kukiwa na, kama sio mama, ili mradi tu ajifiche mahali fulani pako salama. Hivyo tu. Kwa akaendelea kukua kinda wa tai, anakuwa na akiishi na akicheza na akiongea na akiwa rafiki na makinda ya kuku. Wakakuwa wakawa na miezi kadhaa, miezi kadhaa, na yakawa kinda mkubwa kubwa. Kwa akaendelea, maisha kaendelea pale. Najua kuna wakati kuku anazeeka na ndege anazeeka. Naye kwa akawa anaendelea kutembea kama kuku, wanatembea tu. Na najua kuku akijitahidi kuruka, akikutana na hatari sana, atajitahidi kuruka sana mpaka kwa shuma pale ndani. Akijitahidi. Yaani kama kuna hatari sana, hatari inasaidia. Najua hata wewe ikitokea hatari, Mwaswengu, ikitokea hatari wewe, Mwaswengu mbio zako sio hizo. Yaani akitokea simba hapa, Mwaswengu huyu huyu, mtagundua kwamba zile ngazi anapanda sha kwa sekunde 2. Nisiseme wa mama ndio mnajulikana zaidi. Kwa akawa anaishi maisha ya kuku, anaishi. Kumbuka tai ni ndege anaweza kuruka soaring heights juu kabisa kule. Akafika mahali amezeeka, haruki. Kwa sababu sasa anaangalia wenzangu, ni wewe unapokaa hapa na wenzako, si sasa, wenzako wanafanyaje? Si wanauza nyanya mbili mbili, na mimi sasa si ndio, nafikiri ndio maisha haya. Maana ndio mezaliwa hapa, nafikiri ndio maisha haya. Afu wanakaa wapi? Nafikiri ndio maisha haya nani? Afu promotion ofisini za, mbona ni wakuta wako hapa, nimewakuta wana miaka 5 hapa hapa, alafu sioni wakijishughulisha wakifanya kazi za ziada, sioni wakiwa na tabia pekee, bidii ya ziada. Nafikiri ndio maisha ya kwa hiyo na kama wao kawaida tu. Una kampuni, naona wenzangu waliotangulia kwenye tasnia, inaitwa tasnia, kwenye tasnia naona kupata wateja wanasubiri tu, wanakaa hapa, wateja wanatafuta.
Lakini hivi nikitoka ni hapana, nafikiri maisha inabidi unatulia hivi hivi. Kwa unakaa na wewe kama makinda ya kuku, kwa sababu ndiyo jamii uliozaliwa na umekuwa nao, umelelewa nao. Sasa yule kinda wa tai inasemekana alipozeeka, unajua ukizeeka unasubiria mambo mengine. Baada ya uzee kuna nini? Ukizeeka unasubiri nini? Kuchumbia, si ndio? Yaani ukishazeeka sana hatua zinafuata hata za kuchumbia au Fanya nini? Mnaogopa kusema nini? Mnaogopa ile hatua ya ukizeeka sana inayofuatia. Unaona unapunguza makali kwa kuongea Kiingereza, you die. Maana ukisema kufa naona nzile you die, you die. Sawa. Sasa alipokuwa amezeeka sana, anasema siku moja akabahatika kuona kuna ndege juu sana. Juu. Sasa akawauliza wale wenzake wale makinda ya kuku, mama kuku na kadhalika, na pili na jogoo kuku. Yule ni nani yule? Sasa, yule si nani? Si tai. Hujaisikia tai? Tai ndio nini? Wale si ndio ndugu zako wale. Nafikiri jiweke nafasi ya yule tai. Tai aliyeishi na kuku miaka yote, haruki kwa sababu anajua sisi haturukagi. Sisi haturukagi. Si unaona wenzangu hao wengi hao wako 10, mimi haturukagi sisi. Sisi tunatembeaga tu chini hivi hivi. Hatuagi na nguvu sisi. Wale ndio ndugu zako. Sasa umeshazeeka sasa. Unaona amepasua yule, amesema fanya nini? Maisha unafanya nini vijana mna maneno yenu? Umetoa, asante sana. Unaona ametoboa yule, si ndio mwenzi yule kabila lako? Si ndio mlisoma wote yule? Si ndio yule yule? Sasa unapoambiwa hizo habari wakati tayari umeshazeeka sana, unasubiri ile hatua ambayo Shuma anaogopa kusema kwa Kiswahili. Hiyo hiyo inakuwa too late. Unakuja kugundua kwamba I had a chance to succeed just like that one. Sababu huku nyuma ulipata fursa ukaichezea. Unabaki kusema nge ni nge. Nge ni nge. And it becomes too late. Kama unafanya biashara, fursa ziko nyingi kwenye biashara. Wakati huo huo katika level hiyo hiyo ndio itakayokuweka juu. Kama umeajiriwa, fursa ziko kwenye level hiyo hiyo ya chini, hizo ndio zitakupatia fursa za kuenda juu. Kama unafanya huduma kwenye level hiyo hiyo ya chini ya huduma, fursa zipo ndio zitakutambulisha kwenda huduma ya juu. Tumia vizuri fursa, usipoteze. Usiwe kama kinda la tai linaloishi kwa kuona kwamba mbona wenzangu wako hivi na mimi